Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Esther Noah Mwanyilu na ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya Pandaheli Mbeya. Changamoto ilianza siku ambayo nilikuwa darasani, kuna mwanafunzi akaja akanambia unaitwa na Mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Akawa akaniita ofisini, mimi nikawa nimeenda pale, nimemkuta alikuwa anasahisha, anamaliza kusahisha kazi za wanafunzi. Kamalizia pale, akaniambia nirudishie mlango, nikawa nimeingia mule darasani, mule ofisini. Nimeingia mule, akawa akaniuliza tu ulikuwa unafanya nini, nikamwambia tu nilikuwa nasoma darasani. Akaanza akawa yani akaniambia pale, Esther, mimi nakupenda, unaweza ukawa na mimi. Mimi nikamwambia mwalimu, hapana, mimi nakuheshimu kwanza mwalimu wa nidhamu ni mwalimu ambaye natakiwa nikiwa na matatizo na kukimbilia wewe. Sasa unaniambia mambo kama hayo, a a. Mwalimu tu akawa ananiambia sasa ukinikatalia utakuwa na hali ngumu mimi shuleni. Mimi nikawa nimemkatalia, nikawa nimetoka nimeenda darasani, nimerudi tu darasani, nikawa nimeendelea kusoma. Ila tangia siku hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani, yani lazima tu hawezi kutoka bila kidogo kaingia darasani, yani kwa nishajiwekea kichwani mwalimu akiingia lazima nitapigwa, akiingia lazima atanichapa hata kama sina kosa. Atatafuta chochote atanipiga, hata kama anapita tu pembeni atanipiga. Nikawa nimekaa hivyo mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 tulikuwa tunafanya mitihani. Tumemaliza mitihani, tulikuwa tumechelewa kutoka, tumeenda kuchukua chakula. Tumetoka kuchukua chakula, tukawa tumefika bwenini, tumefika kwa kuchelewa. Fika tukala chakula, mimi nikachukua, nikasema niende nikaoge, nikawa nimeenda kuoga. Nimeenda kuoga narudi bwenini, mwalimu akawa amefukuza maana muda ulikuwa umeshaisha. Mwalimu akawa amefukuza mule bwenini, nimefika mimi nikakimbia tu ndani, nikawa najiandaa vile kupaka mafuta nini. Mwalimu akawa ameingia, nilipo kupaka mafuta mwalimu akawa ameingia ndani mule. Kaingia, akaanza akawa ananipiga. Kwa nini upo mpaka sasa hivi huku bwenini? Mimi nikamwambia mwalimu tumechelewa kuchukua chakula. Ndio maana hivyo nimechelewa, ndo nipo navaa najiandaa kwenda darasani. Akawa ananipiga, akanipiga, akawa kanisukuma, maana nilikuwa bado nimevaa tu kanga. Kanipiga, kanisukuma kitandani, akawa amenifunika na blanketi kwa juu hivi. Amenifunika na blanketi usoni, kanibana vile, hata makelele anayopiga inakuwa inaishia mule mule tu. Akawa kanibaka. Baka ananiambia usitoe sauti. Kanilia pale, baada hapo akawa ametoka ameondoka. Mimi hapo sikupandisha hata darasani, nikabaki tu vile nalia, yani kwa nini mwalimu anifanyie hivi? Yani nikawa nimeumizwa na kile kitendo tu. Baadaye kesho tarehe 17 mwezi wa 5 hiyo, tulikuwa tumeingia darasani asubuhi kwenye mtihani wa physics. Tulikuwa na mtihani wa physics na biology siku hiyo. Tupo kwenye mtihani, nafanya mtihani na karibia kumaliza, madam yule aliyekuwa anatusimamia akawa amekuja kule nyuma, akainama chini akakuta kitabu. Akaniambia, akaanza kupanic, ananiambia wewe umeingia na kitabu? Nikamwambia mwalimu hapana, mimi sijaingia nacho, naomba nijielezee. Akaniambia hapana, umeingia nacho. Akawa anaita walimu wa somo hilo. Ananiambia mwalimu, njooni mumuone mwanafunzi wenu asomi anaingia na kitabu. Mimi nikamwambia madam, naomba nijieleze. Akachukua mtihani akawa ameuchana, akaniambia nianze upya. Akanitoa nje ya chumba cha mtihani akanipeleka kwa nje hivi, nikawa ameniweka, amenipa karatasi nianze tena upya mtihani. Nilipo nataka nianze mtihani, akawa kuna walimu wakawa amekuja mwalimu Mbugi na mwalimu Aule. Mwalimu Mbugi akawa amenichapa pale fimbo, akawa amenichapa fimbo takriban kama 6 hivi. Akawa amenichapa, mwalimu Aule akawa amenizaba mabao, akawa ananizaba tu hivi. Baada hapo akaniachia, nikawa mtihani sikuweza kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeumizwa. Nimeumia, nimefanya mtihani hivyo hivyo, muda ulikuwa ushaisha. Kwa madam yule akakusanya mitihani ile, akaniambia tuongozane ofisini. Tufika ofisini kule, ofisi ilikuwa ni staff ya geography, mwalimu wa geography. Nimefika mule ofisini, akaniambia piga magoti, mwalimu wa Mbugi yule akawa amenipiga, alinipiga fimbo nyingi sana, fimbo nyingi sana. Mwalimu ule akawa ananizaba mabao hivyo, naambia mwalimu naomba nijielezee, wanisikilize, wananipiga. Hivyo sasa hivyo tumemaliza hapo, ikabidi nishuke dispensary, sikunywa hata chai, nikashuka dispensary, ibidi niende nikakaa, ndio maana tulikuwa tuna mtihani mwingine wa pili. Nikajikaza tu hivyo mtihani ule, nikajitahidi hivyo hivyo kufanya.
Dispensary gani?
Zahanati ya shuleni pale. Nikawa nimejitahidi hivyo hivyo, nimefanya mtihani wa pili ule wa biolojia.
Baada hapo mimi nikawa nimeenda nimeshinda kanisani, nilikuwa nalia sana, yani kwa nini natendea kitendo hiki jana yake na leo tena nasingiziwa hivi. Yani nikawa naumia sana, nimekaa nikachukua maamuzi ya kutoroka shule.
Kuna mtu yeyote ulimwambia kabla ya kutoroka kwamba kitendo ulichofanyia?
Hapana, hamna mtu ambaye niliweza kumwambia.
Katika kutoroka ulitoroka torokaje? Ulifanikiwaje kutoroka?
Siku hiyo form 6 walikuwa wamemaliza mitihani yao ya taifa, ilikuwa PCB wamemaliza mitihani. Kwa hiyo pale getini walikuwa wanatoka tu, yani kulikuwa hamna ule ulinzi wa kusimamia kiasi hicho, hapana, ilikuwa ni kawaida tu wanaondoka. Mimi nilikuwa nimetoka kama form 6.
Kwa hiyo ulipoondoka ulielekea wapi?
Nilipoondoka, yani nilikuwa, yani kwanza situation yenyewe nilikuwa frustrated. Kwani nilikuwa nimetoka pale nimeenda tu, yani nilikuwa naenda tu pasipojulikana.
Huyo muuza mkaa anayetajwa alikukuta wapi na ilikuwa kuwaje ukakaa naye kwa muda gani?
Huyo muuza mkaa, yani nilipotoka pale shuleni, nilitoka nimetembea pale usiku, nikafika kuna yani usiku vile ilibidi nitafute mahali pa kulala, maana ilikuwa usiku sana. Nikapata tu sehemu kuna kama kakibanda, nikawa nimejilaza pale. Kesho yake asubuhi nikaanza tena safari, nikaja yani kwenye kutembea nikawa nimeishia Maji Moto kule. Maji Moto nikawa nimepokelewa na mdada mmoja anaitwa Zena. Akawa amenipokea pale kwake, kulikuwa kuna yani situation ilivyokuwa, nilikuwa nimefika pale kulikuwa kama kuna jiwe. Nimeenda nimepause nimekaa, akawa amepita mwenyekiti wa hiyo eneo. Amefika pale, then he was like, wewe mtoto wa nani, unafanya nini hapa? Nikawa nimemueleza tu mimi, yani hata jina nilidanganya, nikamwambia mimi naitwa Elika, nimetokea Morogoro, hivyo. Akaniambia tu Zena, akamwambia yule mdada ambaye anaishi mahali pale, kaa naye huyu. Nitakuja baadaye tutaongea vizuri. Maana ni binadamu, anaonekana tu ni binadamu tu anayejitambua. Kwa atakuwa na shida yake, mimi nitakuja baadaye tutaelewana. Kwa nikawa nimeishi pale kwa Zena. Huyo muuza mkaa huwa anashuka kule chini, huwa wenyewe wanafuata mkaa maeneo ya kule.
Kwa nini labda uliamua kutumia hilo jina tofauti?
Jina nilitumia tofauti, nilikuwa sitaki kujulikana, maana yani in case ningesema mimi naitwa Esther, yani lazima ningerudishwa. Yani lazima sawa naitwa Esther, nimetokea wapi, nikasema nimetoka shuleni nasoma pande ile, yani lazima ningerudishwa shuleni. Ningerudishwa shuleni, adhabu ingekuwa kali, yani kama ni manyanyaso ingekuwa zaidi ya pale niliyopata.
Okay.
Kwa majina naitwa Evaresta Yobu Takule, ni mama mdogo wa Esther Noah Mwanyiru.
Tumemsikia Esther akieleza mambo mengi sana.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna yaliyotokea kwa umma tuliyotangaziwa na lakini stori yake anayoieleza ni tofauti.
ndiyo,
Lakini kama mzazi naamini ulikuwa sehemu ya kwanza kusikia alichokieleza na kinachoelezwa. Labda baada ya kueleza kwa undani, wewe kama mzazi ulisikiaje na ulipokeaje taarifa hizi?
ndiyo. Kwa kweli niliumia kama mzazi. Kwanza ni kitendo cha udhalilishaji, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vina publishiwa kwenye vyombo vya media viliniumiza, kwa sababu watu wengi hawakujua undani na mtoto hakupata nafasi ya kujieleza. Yamkini wangekuwa wamempa nafasi ya kujieleza, nadhani ukweli ungejulikana kabla ya kupublish hili jambo tofauti na muonekano ambavyo jamii imeichukulia. Lakini ni jambo ambalo linaumiza sana, hata mapokeo yake yalikuwa ni ya maumivu mno, na hata siku ya tukio mtoto alipokamatwa mimi nilikuwepo. Ko nafahamu kinagaubaga situation iliyokuwepo pale, lakini tulifanya kama tulivyoelekezwa nini tufanye kwenye vyombo vya habari, lakini hawakutupa uhuru.
Labda mlielekezwa nini? Mlielekezwa nini labda kwa upande wenu?
Kwa mtoto alionekana alitaka kueleza mambo yaliyomsibu, lakini hakupewa uhuru huo. Aliambiwa tu atoe shukrani, aishukuru serikali na ahidi kwamba atasoma.
Maimu Dafa ni baba mkubwa wa huyu binti ambaye ni mwanafunzi wa Panda Hill Secondary School. Kwa kweli jambo hili sisi kama familia limetuhuzunisha sana, kwa sababu yako mambo mengi yanayoongelewa ya tabia kwamba mtoto ana tabia mbaya, lakini sisi kama familia hatunazo hizo, hatujawahi kuona hizo tabia zake huyo mtoto, na tunaamini kabisa, ndio maana hata Panda Hill ni shule makini, kwamba kwa nini wasingeweza kumvumilia mtoto mwenye tabia mbaya. Mtoto mwenye tabia mbaya wamempokeaje form 5? Manake angemaliza form 4 pengine wangesema hakuna hata siku moja ambao wazazi tuna wito kwamba mtoto amefanya anakosa 1 2 3, tukaelezwa hakuna. Na tulikuwa tunaona mtoto anakwenda vizuri kitaaluma, kinidhamu na kila kitu, tulikuwa tunaona mtoto anakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli hizi ni habari ambazo hata sisi zimetustua, kwa sababu mara baada ya kupotea kwa mtoto ndio inakuja taarifa kwamba mtoto tabia yake haikuwa nzuri.
Labda baada ya mtoto kuwaelezea taarifa ambazo ni tofauti sana sana na taarifa ambazo zilitoka hadharani au umma unazisikia na kuziamini, mlijisikiaje kwa taarifa hizi ambazo mtoto aliwaelezea, na nini mtazamo wenu kuhusu hili?
Kwa kweli sisi kama familia tulipokuwa tukifuatilia ni kwamba wale wazazi walezi waliokuwa naye Mbeya hawakupata hawakupewa fursa ya kusikilizwa na kuongea na mtoto. Mtoto mwenyewe hakupewa fursa ya kuongea. Walifanya kumchukua, kumhoji kwa sirisiri na baadaye kupeleka mbele ya media. Alafu mtu umetoka kwenye hali kama hiyo kupelekwa ghafla kwenye media, ilikuwa ni changamoto, sio rahisi mtu kuanza kujielezea pale. Na alikuwa anaambiwa, anapewa maelekezo ya kuongea kwenye media kwamba toa shukurani, shukuru serikali. Unaona?